Top TV, Truth of the People.
Baada ya Rais William Ruto kuteua baraza lake la mawaziri hapo jana, hivi sasa Wakenya wengi wanatoa hisia mseto kuhusiana na wale waliotajwa, ikizingatiwa kuwa wengi wao wamekuwa wanasiasa tajika humu nchini.
Naona kama kabineti yake si mbaya sana, ijapokuwa hatuwezi kuipea 100%. Sababu ni kwamba tulitarajia asiweke wanasiasa sana, ijapokuwa tunajua hao ni marafiki zake na pia lazima pia aweze kuwafurahisha. Lakini kwa upande mwingine alifanya vizuri, kwa sababu hasa kwa upande wa wanawake aliweza kuwapea wanawake nafasi nyingi sana katika serikali yake.
Mimi kama mama naona hapo iko sawa. Kitu ya kwanza ninaona amepea wamama kipaumbele, lakini ninataka kumaanisha ya kwamba kazi iko mikononi. Kazi sio mzee wala mama. Kazi ni ile kazi mtu amefanya na ikakubalika, yaani tukaona maendeleo katika hiyo kazi.
Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa maana tumepata serikali mpya na kukawa na amani. Pili, tukaona tena amelichagua kabineti lake lililokuwa na majina makubwa makubwa kama yale tulikuwa tumeona hapo mwanzo, akatarajia watu wengine wapya. Kwa hivyo tuna amani kwamba hata wataweza kutekeleza wajibu wao.
Kama vile nimeona, naona hiyo kabineti yake iko sawa, ya kwamba kwanza vile kitu imetuonyesha vizuri sana, huyo president aliweza kusimamia ama kuleta hiyo kitu na kuchagua kuteua hao ma PSs wote hivyo wakiwa wameshirikiana, wakiwa wamesimamia Kenya mzima. Tunaona hakuna station gani, hakuna kaunti yeyote yenye haina mfanyikazi kwa kabineti yake.
President amefanya kazi yake, lakini hakuna siku atafurahisha kila mtu. Wakenya tumezoea kulalamika, na akae tayari akijua atapigwa sana kwa wale walikuwa wanategemea kumpewa hiyo viti, lakini kama sisi raia tumsupport na pia tuwaombee, kwa sababu sio kazi rahisi. Na pia ningeomba sana, kama vile walisema waliahidi watu, kama ni minister amepewa kitu, hakuna minister wakuwa kwa TV, sababu mara wengi walikuwa wanasema maneno wakiwa kwa TV, kwa ground wakuji kuona nini inaendelea. Waseme na wanatenda.
Kama safari iliyoweza kuandaliwa vilivyo, basi safari ya Rais Ruto pamoja na kikosi chake cha Kenya Kwanza kuweza kupiga msasa uchumi wa taifa iliweza kung'oa nanga rasmi hapo jana baada yake kuteua baraza la mawaziri ambalo litamsaidia kuimarisha uchumi wa taifa. Macho ya Wakenya sasa yanaangazia pakubwa kikosi hicho, ikizingatiwa kwamba waliweza kutoa ahadi nyingi katika kampeni zao mwaka huu. Nikiripotia Top TV nikiwa katika mji wa Rongai, kaunti ya Kajiado, mimi ni Suleiman Samir.